Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni seneta wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Boni Khalwale, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia hatua ya bunge la seneti ya kuweza kupiga kura ya kuweza kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na kulingana na Mheshimiwa Boni Khalwale, anasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuenda nyumbani mara moja, kwa hivyo alishindwa kuweza kuunganisha Wakenya, na anasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuweza kuligawanya taifa la Kenya, ambapo anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeweza kujumuisha kila mmoja ama jamii zote katika serikali hiyo, na akisema kwamba sasa Rigathi Gachagua anafaa kukubali matokeo na aweze kuenda nyumbani mara moja, kwani tayari mambo yameharibika kabisa. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Boni Khalwale akifichua ukweli wa mambo.
Rigathi Gachagua awache kugawa Kenya, kwa sababu nyumba yenye imepata sana Kenya hii kufikia sasa ni nyumba yao. Makamu wa rais ni kutoka kwa nyumba yao yeye mwenyewe. Mkubwa wa majeshi anatoka kwa nyumba yao. Mkubwa ya polisi anatoka kwa nyumba yao. Mawaziri 7 wanatoka kwa nyumba yao. Barabara za kwanza kuweka lami tangu Ruto ashinde kiti zinafanywa kwao. Sasa hii roho gani mbaya yenye hataki Mluya asipate, Mjaluo asipate kwa sababu ya kura? Makoba kikura huamala. I want to tell people kwamba sisi tulikuwa na nafasi ya kumsamehe Rigathi kama angekuja kwa seneti, lakini mwenyewe aliogopa, na sasa badala ya kuacha inji isonge amekimbia mahakama kuzuia kuapishwa kwa deputy president mpya Professor Kithure Kindiki. Gachagua, sikia, kule kwa mahakama kwenye umeenda hakuna kitu utapata huko. Mtu mwenye angekuachilia ni seneti. Watu wa mahakama watakuwa wanakuuliza unataka nini, utawaambia sikupewa nafasi ya kujitetea, na walikuwa wakiona peupe wakati tulisema Gachagua, chukua witness stand ujibu mashtaka.